Yo, ni aje, karibu Ayo TV. Hapa tuko zetu Madera Pambe, duka ambalo linauza madera. Sijajua hizi abaya, nitamuuliza mwenyewe Shamsa kama anazo, lakini madera sana sana yanapatikana hapa na ni biashara ambayo alianza muda mrefu na alivyokuja hata kuitambulisha mmekuwa mkimsupport vizuri. Leo tuko naye tena hapa tufahamu hivi sikukuu imeisha, biashara kwake ilikuwaje, lakini mambo mengine mbalimbali yanayomhusu yeye na yale kwenye mitandao. Shamsa mzima?
Mi niko poa kabisa, namshukuru Mungu.
Hivi niseme Bwana Yesu asifiwe ama asalamu alaikum?
Yeyote tu.
Kwa sababu siku hizi nakuona
Mimi Muislamu, salamu alaikum nadhani it's enough.
hujabadili dini.
Sijabadili dini na haiwezi kutokea mimi kubadili dini.
Hamna chochote ambacho kinaweza kikasababisha ukabadili dini.
Hakuna hata jawe bilionea anataka kunioa nibadili dini, siwezi kubadili dini.
Okay.
Yeah, mimi ni Muislamu.
Ila mbona umeanza kuingia kanisani sasa?
Si nimeenda kwa nyumba ya ibada, kuna dhambi? Hey, mimi ni mtu maarufu, na ukiacha mtu maarufu kwamba pamoja na kwamba mimi ni Muislamu lakini naheshimu dini zote, ili mradi dini ambayo inamwabudu Mungu na kukataza dhambi. Kwa hiyo mimi kwenda kanisani sio kitu cha ajabu kwa sababu sijaenda kwa mganga. Lakini kwa dunia sasa hivi ningeenda kwa mganga wangenipiga picha wasingeongea sana. Lakini mimi kwenda kanisani imekuwa big deal sana, ni kutokana na dunia jinsi ilivyo. Kwa hiyo nikiwa kama mtu maarufu mimi kote kote naingia kwa sababu mimi mpaka nakuwa hapa nilipo nimesaidiwa na Wakristo, nimesaidiwa na Waislamu. So naheshimu dini zote.
Inampa mwingine maswali, kanisa ambalo anaenda Shamsa liko Arusha, na kwa nini isiwe kanisa la hapa Dar? Ni mwaliko maalum ulipewa ama ilikuwaje?
No, okay. Kwanza mi kwenda kanisani sio mara ya kwanza. Nahisi labda kwingine huko nilikuwa naenda ni kwa sababu sijai kujitoa kwenye mitandao, lakini nishakwenda hadi kwa Mwamposa mimi. Nishakwenda kusali. Unajua kuna muda ukiwaga na stress, yaani unatamani uingie tu kokote usikie neno la Mungu linalokupa nguvu. Yaani ndio inakuwaga hivyo kipindi hicho. So mimi kwenda Arusha kwanza ni kwa sababu mimi nimekuwa nikimfuatilia sana Baba Geodative, nimemfuatilia masomo anayoyafundisha na nimekuwa nikiangalia clip zake nyingi sana. Kwa hiyo mimi ni mmoja mtu ambaye zile clip zake zilikuwa anazifundisha pia kanisani kwake nilikuwa naziposti, nikiona hiki hii nzuri imenigusa, kwa naona kama mimi imenigusa na nyingine itawagusa. Kwa hiyo ninaposti lakini sijai kulipwa hela, sijai kupewa chochote. Kwa hiyo nilivyoenda Arusha nienda kikazi kama na ndugu yangu Davina, it was Shadow Organization, hapo ni taasisi yetu tunajihusisha na mambo ya kijamii. Kwa hiyo tukasema tumekuja kukuonana na watu hawa lakini hebu ngoja tupite kwa baba tukamsalimie. Nikamwambia Davina ni baba kiukweli ambaye huwa napenda sana maneno yake, nikamwonyesha na baadhi za clip, akaambia sisi tukamsalimie. Kwa hiyo tukaenda kumsalimia na sehemu pekee ya kumuona ilikuwa ni kanisani siku ya Jumapili. Kwa hiyo tukaenda tukamsalimia na mimi nikaongea pale mbele, nikamwambia jinsi anavyoponya watu kupitia maneno yake, na pale nikakaa kikweli ni kanisani lakini kama shule. Yaani huwezi kuondoka hivi hivi mweupe kichwani, unajifunza vitu vingi sana. Mfano ile siku ambayo nimeondoka, somo la mwisho ambalo tulijifunza ni kumaliza matatizo bila athari aina yoyote. Yaani mfano mimi na yeye tumegombana, badala ya kushikana mpaka mapolisi, tunaweza tukatumia hekima, tukaongea vizuri, tukamaliza na tusifike mbali. Yeah.
Jamaa zako, mama na watu wengine wa karibu ambao ni dini yako sasa, hawaja kushangaa, hawaja kuona mtu wa ajabu?
Amna, hawezi kuona mtu ajabu kwa sababu anajua mimi imani yangu ni ipi na wananijua mimi nikoje, na mamangu mimi anajua mimi ni Muislamu, anajua mimi ni mtu maarufu, na mimi mamangu ni mtu ambaye pia anaheshimu dini zote. Kwa mimi kuniona na rafiki Mkristo au nimeenda sehemu fulani kwa Mkristo sio kitu kibaya, lakini angesikia Shamsa yupo katika nyumba sijui ya Mafreemason, sijui majuu, hiyo kweli mtu unastuka. Lakini sehemu za dini za ibada naona sio issue, kwa sababu pia kuna viongozi wetu wengi tunaona ambao ni Waislamu wanaenda kwenye, wanaalikwa kwenye vitu vya Wakristo wanaenda. Umeona nchi yetu sisi tulishawahi kutawaliwa na Wakristo, marehemu Benjamin Mkapa sasa alikuwa ni Mkristo. Yes, kwa hiyo yani it's not a big deal. Tunaona wengine viongozi ni Wakristo lakini wanaalikwa kwa Waislamu. Kama juzi nimeona Mheshimiwa Jokate kavaa juba kaenda. Sijaona wakipiga makelele Wakristo kwamba kwa nini kaenda, kwa sababu wamuona yeye ni mtu maarufu na pia wanaheshimu dini ya upande wa pili. So na mimi nilifanya heshima, nimeenda naheshimu dini yao. Kuna ubaya?
Nimeona hata ulivyoposti clip wengi wanacholalamikia labda ni namna ambavyo unavyosifia au anavyosifiwa vile na watu wanahisi kwamba mbona kama sifa zinakuwa nyingi kuliko namna nyingine, kwa nini mnamsifia sana, ni hela anawapa ama ni nini?
Amna kiukweli, amna cha hela, amna chochote. Ni yule baba naweza nikasema ni kwamba amebarikiwa tu, na mtu yote mwenye kitu kikubwa ndani yako lazima uwe na uadui na lazima usemwe sana. Kama usemwe sana utokane, basi wewe huna kitu ambacho kinawatishia wengine. So labda upekee wa kanisa lake na wengine, kwa sababu kwa mfano pale mimi nilipokuwa nimekaa niona baadhi ya watu, unajua maisha yetu sisi kuna yule ambaye hajiwezi, anajiweza mtu wakati, umeona, kwa pale wanasali watu wa aina yote tofauti. Lakini katika kitu ambacho anakuambia baba, mimi naweza nikakuhubiria hapa umjue Mungu ufanye hivi, lakini kama una stress kichwani kwako it's nothing. Yaani mwisho wa siku unahitaji pesa, hata iweje unahitaji pesa. Kwa hiyo kuna watu pale ambapo baba huwa anawasaidia, mwingine unakuta baba mimi na kibiashara changu nimeona pale, mwingine anakuambia nahitaji baba mtaji wa 300,000, nikipata nikiongeza kwenye biashara yangu nitafanyaje? Nitasimama. Baba anaambia sawa, ngoja nikusaidie. Kwa sababu anacho kidogo, kwa nini asisaidie watu? Kwa ile kusaidia anavyowasaidia watu ili kuzidi kuwainua wengine wajikwamue kimaisha, ndo mtu anaona anagawa hela, anagawa hela. Unajua watu wengi wamezoea tu sadaka zinaachwa pale wanaondoka. Lakini kwake ni tofauti, unatoa sadaka lakini pia anakusaidia na wewe maisha yako yaende mbele. Ndio maana watu wengi wanaona kama mtu kienda pale umefuata pesa, kumbe tunafuata moyo wake ndio unaotuvutia pale, huruma yake, upendo yake, lakini kubwa ni mafunzo yake ambayo anayatoa pale kanisani. Ni kama shule kama nilivyokuambia.
Okay.
Yeah.
Wewe huruma hiyo ama msaada huo nao ulikufikia?
Na imani nikipata shida nikimwambia babangu atanisaidia tu. Yes, nikimwambia bado mimi nienda kwa mapenzi yangu, kwa upendo wangu, kwa sababu nimekuwa nikimpost tangu mwaka jana, si mwezi wa pili, si huko na mposti.
Ila so far bado.
Siku ya kwanza naona clip yake, nakumbuka alikuwa ameongea kuhusu yani kwamba ukianguka inuka jitafute tena, ukianguka inuka jitafute tena, usisubiri mpaka mtu aje akushike mkono. Yani maisha ndio kujitafute wewe mwenyewe, usitegemee mwanadamu. Kwa nilivyoona ile nikaona mbona maneno yako very powerful, nikaanza kupost. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana kama mwezi wa kwanza au wa pili. Mpaka leo imagine ningekuwa ni mtu ambaye nataka hela si ningeenda. Lakini kwa nini nimeenda juzi kati tu hapa? Kwa sababu kilichonipeka pale ni upendo na si chochote. Au mniona pale ndugu yenu nimepata lirundo la hela pale.
Watu wanaweza kuhisi labda uliwekewa kwenye account.
Hamna kitu kama hicho ndugu yangu. Hamna lolote, ni mapenzi najua kwa huruma alikuwa nayo baba. Nikiwa na shida, kwa nini asinisaidie mtoto wake? Lazima nisaidie. Mtoto wa Jodetive mimi.
Sawa, hii imekuwa hoja sana kwa sababu ya imani yako. Nimeona Faiza Ali alikuja alicomment kwenye post uliyompost akasema, sema ndugu yangu, katika Uislamu nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad tu. Hawa manabii na mitume kuwaposti ni kuikosea sana dini yetu. Hiyo imekaaje? Uliona kwanza hiyo comment yake?
Hiyo kiukweli siku hiyo ndio unaniambia. Labda ndio nitaenda kumjibu. Mimi nachoweza kusema ni kitu kimoja. Sisi Waislamu kuna masharifu ambao wanazaliwaga, si ndio? Unajua tatizo sisi tusheka kwamba hakuna mtu anaweza akatokewa hivi, lakini kuna wengine kweli wamezaliwa na wametokea na miujiza hiyo, watu wameumbwa tofauti, kuna wengine imani zao walipotokea huwezi jua, na ndio maana tunaona katika Islam kuna masharifu wanaongea, lakini ukimwambia mwingine amini wanazaliwa, mwingine ukimwambia nakataa au nakosea. Kwa hiyo mimi yani akili yake inavyomtuma Faiza kusema hivyo, lakini mimi nachosemaga tu siku zote, mwisho wa siku Mungu tu ndo anayehukumu na hamna mtu yote ambaye anaweza kuhukumu. Kwa hiyo kama anamuona hafai kuitwa jina hilo ni yeye kwa mawazo yake na akili yake, lakini binafsi naona niko sahihi. Yeah.
Huogopi labda utatengwa na watu wako wa karibu ambao ni familia au mtu yote ambaye yuko kwenye dini yako kwa sababu ya kuona unashabikia kitu ambacho naamini kwenye mafunzo ya dini yako labda haviruhusu?
Mimi labda akinitenga Mungu na mama yangu ambaye ni Mungu wa pili ndo nitaumia. Sasa wakinitenga inanisaidia nini? Kwa sababu hapa yenyewe tu sijawahi kuwakosea, wameshanitenga siku nyingi. Sasa wakinitenga sasa hivi inasaidia nini? Unajua binadamu ameumbwa kuongea, yani kuongea, alafu binadamu wengi ni wepesi sana kuona makosa wenzao kuliko makosa yao. Au ambao wanalalamika wanaona mimi nimeenda kanisani, ukichunguza wengi ni wana mazambi makubwa, wana machafu makubwa ambao wanayafanya chini kwa chini, lakini wanajificha na ushungi tu au wanajificha na kanzu. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona ni nafsi yako na imani yako. Hata kwenye Kristo unaona kuna wengine wachungaji nini, lakini wana mambo ya ajabu ambao wanayafanya. Kwa mimi na imani kwa Mungu anayeenda, Ni matendo yako na nafsi yako. Haimaanishi kwamba ukiwa Muislamu basi moja kwa moja utaenda peponi au Mkristo moja kwa moja utaenda peponi. Hapana, nafsi yako na matendo yako. Kwa hao wanihukumu wanavyojisikia. Wananitukana na naona dira, wananitukana sana kikweli, nafurahi sana. Kwa hiyo endelee kunitukana, mimi mradi sijaenda, sijaua. Kama ni dhambi kumsamia binadamu, kumpongeza binadamu anachokifanya ni kizuri, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayejua.
Okay.
That's it.
Umesema wanakutukana, kuna wengine walikuwa wanasema hizi njaa jamani pabaya, mwingine anasema nasikia aibu mimi, na comment za namna zinakufanya muda mwingine useme lakini au niache tu kuposti.
Ah, wapi? Ndo kwanza silivyopost nikaja nikampost na birthday yake. Siwezi kuyumba tu kwa maneno yao, comment zao, waseme njaa mbaya, potelea mbali. Basi njaa zangu mimi zimenipeka pazuri, nimeenda nyumba ya Mungu, sijaenda kuiba, sijaenda sehemu yoyote. Mimi sijali kabisa, acha ongea wanavyoongea, watukane wanavyotukana, mimi I don't care as long as najua kwa upande wangu ni msafi, najua ninachokifanya, that's enough.
Ukishawishiwa uhamie kwenye dini ya Ukristo ili uweze kwenda akupe hata namna yote nafasi ya kutumikia ndani ya kanisa lake vipi?
Kikweli sijawahi kuwa na ndoto ya kubadilisha dini na siwezi kubadilisha dini hata siku moja, kwa sababu kwanza mamangu ni Muislamu, babangu ni Muislamu, naenda wapi? Na pia naupenda Uislamu, nimezaliwa kwenye Uislamu. Kwa hiyo siwezi kubadilisha dini hata siku moja. Yeah.
Sawa. Turudi kwenye biashara ya madera. Biashara ilikuwaje kwenye kipindi hichi cha kuanzia mfungo mpaka hizo sikukuu?
Kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu, biashara imekuwa nzuri sana. Mungu amenipigania kwa kweli, tumeuzauza. Afu na sasa hivi pia unajua tuna t-shirt za kwenu hizo hapo, sio tu madera. Tuna ma t-shirt tunauza, hivyo hivyo tunazidi kujitanua. Ili hata mwanaume akiingia atoke mikono mitupu. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tuna kanzu, tumeuza sana. Kwa hiyo tunazidi kupanda juu, namshukuru Mwenyezi Mungu, biashara ilikuwa nzuri.
Madera na habaya ama ni madera tu peke yake?
Na maabaya, na mabaibui, na mavijola, na mimitandio, na ili novaa budeli, yani mako matopu dress, yeah.
Tumtofautishie mtu hivyo vitu vyote, dera sijui ili ulolitaja na hayo mahabaya.
Budeli ndo kama ile unavyoliona. Alafu baibui ni kama lile.
Na lenyewe linakuwa ni kitambaa lina short.
Kama hivi una limejiachia chia, yani ile la kutojibana bana la kuendea ukweni. Alafu kuna baibui kama lile pale mbele unaona ile ni baibui. Haya, tukija kuna kono kama hili, hilo ni cotton, lakini tunaita kono, inakwenda jimwamba fayo kwenye mikono. Kuna miadila ya Kisomali mazito ambayo ni cotton pia. Yeah, yani kuelezaga utofautishaga mimi sielewi, lakini mpaka mtu ukiona kwa macho ndo unaweza ukamuelezea.
Ni mtu ambaye unaagiza mzigo wako haswa kutoka wapi?
Mimi kiukweli mara nyingi sana safiri mwenyewe kuchukua Dubai, ndo nachukuaga sana sana maabaya manini, lakini ya mivijola sijui nini nachukuaga Mombasa. Ime Somali sana sana agizaga kutoka Malaysia. Yeah.
Safi. Na kwa maana hiyo ya kwamba umeniambia umeanza kuweka na t-shirt za wavulana. Kwa hiyo tutegemee nguo za kiume pia zitakuwa zinapatikana hapa hapa au?
Nguo si zipo tayari, sio zituendelee, zipo hizo.
Sasa jina uone limebaki Madera Pambe, mtu atajuaje kama kuna nguo za kiume hapa? Unaona?
Ataona tusumidoli tunamvisha na matangazo mengi. Zipo.
Hiyo ni biashara ya nguo pia umekuwa inspired na alikuwaga mume wako hasa ya nguo za kiume, sababu tunajua touching yako ilikuwa ni kwenye nguo za kike tu.
Mimi biashara kwa ujumla, mtu ambaye amenifundisha kiukula Mungu ni Chidi, haki yake tumpe. Ni alinifundisha sana biashara. Kuna muda unaona huyu mbona kama ananionea, kumbe alikuwa ananikomaza. Kwa hiyo nimejikuta yani naishi kwenye njia zake alizokuwa ananifundisha. Kwa hiyo nguo za kiume nilikuwa nauza, lakini nilikuwa nauza hapa dukani kwake, lakini pia nilikuwa naweka videla vyangu. Madela yangu yalikuwa yanaenda sana, lakini baadaye nilivyoona wateja wakija, wanaume wanakuja kuchukua wake zao, ah, Shamsa una hata t-shirt hapo na nikaona hapa ngoja nijiongeze, niweke na t-shirt na nguo zao za kiume niwawekee.
Okay.
Yeah.
Safi. Na tumemtaja huyo ex husband wako. Sijui kuna mhusika, sija akasikia vibaya, tumpe naye maua yake. Yupo. Status yako ikoje kwanza sasa hivi ya uhusiano?
Na niko kwenye mahusiano mazuri tu yenye amani. Yeah.
Na mtu wa namna gani?
Hiyo sasa ni nyamaza. Unaomba kinachokupa furaha kifiche, maana dunia hii watu hawataki kuona mtu na furaha, lakini tupo tu muda mrefu sana.
Kama muda gani?
Miaka 2 na sasa.
Kakosa nini? Ndoa tu.
Yaani ni ndoa tu na inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi very soon.
Ni dini sawa na wewe.
Ayo, acha bwana. Yaani binadamu ukiambata dini sawa au si sawa, atachokonoa. Tubaki hivi hivi tu.
Na ni anafahamiki.
Tuache hivi hivi ndugu yangu. Wewe tuache vitu hapo hapo. Yaani tuache hivi hivi. Binadamu. Dadako nimekaa nimeteseka sana kwa mahusiano, acha tu ni enjoy.
Kwa sababu unafurahi, unaenjoy.
Nafurahi kiukweli. Yaani mimi nikikuhadithia historia ya mahusiano yangu naweza ukalia hapa.
Kwa baada ya Chidi kuna mwingine alitokea akakuvuruga vuruga?
Of course, baada ya Chidi nikaa na mahusiano na mtu mwingine, lakini nikaona tu hatuna future mimi na yeye, ingawa nikaa naye muda mrefu, lakini unaona kabisa future hamna kati yenu. Yaani mimi nachukia sana kudate kwa kwenye mahusiano na mtu ambaye unaona ujioni ndani yake. Yaani unachokiona tu kwamba ni utapata furaha tu muda huo, lakini baada ya vile vitendo vya kimapenzi kuna maisha gani baada ya hapo? Kwa nikaona hapa sihitajiki. Afu na pia alikuwa ni mdogo kushinda mimi, so nikaona acha niendelee mambo mengine kwanza. Kwa hiyo tukapeana space kama mtu na maisha yake. Nilivyoona mimi na yeye hatuwezi kwenda sehemu yoyote, ni mdogo kwangu, future hakuna. Nikaona tu bwana nijizame upande mwingine wa pili.
Okay.
Yeah.
Toka umeachana na Chidi mlishawahi kurudiana tena?
Na shida? No, sijai kurudiana naye, ila tumekuwa marafiki wazuri sana mimi na Chidi. Yaani ni mshikaji sana, nikimpigia simu hapo msikia. Yaani ni mshikaji mno kupitiliza ya.
Kweli unaweza kukaa na ex wako karibu hivyo
Yaani huwezi hata nikimpigia hapa simu utasikia anavyoongea. Yaani hana lolote. Yaani ni mshikaji wangu sana, rafiki yangu, ni ndugu yangu yule. Yeah.
na mpenzi wako sasa hivi anajua, anaelewa hiyo.
Anaelewa vizuri sana, huwezi amini, anaelewa na mwenyewe pia ananiambiaga, unajua Chidi ana test nguo, anajua sana kuchagua nguo. Yaani mimi nataka niagizie nguo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Naambia okay sawa. Kwa kuna muda anambia Chidi nataka nguo hii. Ajui inatoka wapi. Maana nikimwambia atanishushua ingawa hela anapokea. Kwa naambia bwana kuna mtu anataka hiki na hiki na hiki, ananipa hela namtumia. Hana shida kabisa.
Kumbe ana nani
Hamna, haiwezekani. Mimi na yeye yani da marafiki sana. Unajua unapokuwa mume na mke kuna vitu vingi sana mnashare, kwa hiyo lazima muwe na undugu ili kuweza kuendelea kustiriana. Kwa hiyo mimi na yeye ni ndugu yangu, rafiki yangu, kaacha alama nzuri kwangu, kanifundisha biashara ambayo ndo naendelea nao na maisha yangu kama hivi. Kwa hiyo changamoto inakuja tu Chidi hataki kuoa, na sasa mimi mpaka niolewe naye ndo ataoa.
kweli? Kwa nini anaamini kuna siku mtarudiana?
Anataka tu ni mimi nianze kuolewa, afu yeye ndo aoe.
Okay, na wewe tuna mambo unamwahidi lini sasa?
Mimi sijui ya Mungu mengi. Ama Chidi ukinisikizia mimi unaweza ukakaa bachelor muda wote. Naweza nisiolewe pia. Naweza pia nisiolewe. Maana mimi ndo siipi kipaumbele sana, naangalia sana jinsi tunavyoishi, tunavyopendana, tunavyothaminiana, ndio kitu ambacho nakipa kipaumbele.
Mpenzi wako huyu ni mtu wa namna gani kwa mtoto wako?
Oh my God, sisi nielezeje. Ni rafiki mzuri sana kwa mtoto wangu. Ni mtu ambaye anampa muda mtoto wangu, ni rafiki yake, ni mshikaji, ni mtu unajua Teli ni mkubwa sasa hivi miaka 10 anaenda 11. Kwa hiyo kuna sometimes some stuff siwezi kuongea naye mimi kama mwanamke. Kwa hiyo yeye ndo anaongea naye. Kwa hata mimi akikosea nikimsema, lakini lazima atakaa naye kiume, bwana Teli hivi na hivi na hivi na hivi na hivi hivyo. Kwa hiyo kuna vingine mimi ukuta basi sijui, atamwambia yeye bwana anko na 1 2 3 4 5, anakuja bwana Teli ana hiki na hiki na kile. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba wako pamoja. Namshukuru Mungu, yani anachokipata kidogo anajua mimi na mtoto. Kwamba lazima atatembea, nimeona hiki cha Teli kitamfaa, naona kile cha Teli. Yani mtu unajisikia faraja unajua. Lakini unakaa na mwanaume halijui hata single ya mtoto. Li mwanaume linakujali wewe tu, linajali yani wewe, halijui kama una mtoto. Yani ninachoangalia ni furaha zake, enjoyment zake, that's it. Lakini kuangalia huyu ana mtoto, nimnunulie hata kilaba, nimnunulie kile, hana. Huyo mwanaume wa nini sasa? Mimi hata kama unanipenda kiasi gani, lakini kama uoneshi mapenzi kwa mtoto wangu, I say kafie mbele yani. Niko hivyo yani.
Nilikuona siku moja huko Karume unachagua nguo za mtumba za mtoto wako. Wengine walishangaa sana, waliona Shamsa Star, mtu maarufu, mtu mkubwa, anaingiaje Karume kwenda kuangalia nguo za mtoto? Kwani hajaenda maduka makubwa huko kama GSM ama wapi? Vipi ndo lifestyle yako vile ama unachanganyaga?
Mimi namshukuru Mungu sana ndugu yangu. Yani mimi napenda sana maisha ninayoishi. Yani mimi naishi maisha yangu ya uhalisia, si feki feki hata uongo. Kwa mtu kama mimi kupata msaada ni rahisi sana. Kesho nikilia na matatizo nitafanyaje? Nitasaidiwa. Kwa hiyo naendaga mall kwenda kununua nguo, naendaga kule Man City namnunulia Teli. Lakini unajua nguo ya mtumba ni nzuri sana, asikwambie mtu. Kwanza nguo ya mtumba ukiipata inakuwa peke yako.
Kuliko ukienda Mlimani City yule kavaa mtoto fulani kavaa mtoto fulani kavaa. Si umenielewa? Kwa mimi nachoshukuru Mungu, yani nguo nikiipata mimi ya mtumbani ni nzuri. Kwa mimi naendaga, ninanunua na najifichaga, si kwamba naona aibu, no. Najifichaga kuogopa kupigwa. Kwa sababu akiniona Shamsa Ford inaonekana kwenye TV ile ya shilingi 3000 ataniuzia 20,000. Si umenielewa? Kwa namwaga naficha uso ili tuende sawa. Kwa nakomaga nao sometimes t-shirt napata shilingi 2000 nzuri kali. Jeans 5000 kali. Yaani maisha yanaenda. Yote ni kwa sababu naishi kwenye maisha yangu, si feki kama wenzangu. Maana watu waongo wewe huko. Kuna wasanii wana fake sana maisha. Wanaweza wakakutisha ukajiona mimi sina bahati, kumbe hana lolote. Shida tu. Wana fake mno kupitiliza ndugu yangu.
Hasa wapi, Bongo Movie mumu ama hata kwenye muziki?
Mimi naonaga mara nyingi sana kwenye drama za kufake fake Bongo Movie. Bongo Movie tuna fake fake sana. Sasa wanawake makaka wanaga shida. Wanawake, wewe mtu anaweza akakufekia hapo kuona au mimi sina bahati, mbona mimi maisha yangu yako hivi? Kumbe ukute mimi ambaye naishi maisha yangu ya kawaida, ukute mimi na viela kwenye accounts, na kijumba, na kinini, kumbe huyu hana chochote. Uongo uongo tu, drama drama, fake fake yani. Yaani kwa mimi ndo maana najikutaga maisha yangu, yani mimi mtu akiwa rafiki yangu lazima awe ni mtu ambaye hafeki maisha. Sima nyelewa, ndo tunaweza tukawa washikaji, yani tunapambana wote, hatufeki bwana. Kuna sehemu pana ila tukafanya kazi. Tuenda kunafanya kazi tunapata hela. Hakuna kufake fake yani, fake fake. Siwezi.
Hao wasanii unaona kwenye Big Six ambao wana fake fake.
Niache baba. Niache mimi. Niache.
Ile Big Six vipi, mmeipitisha ama ni wao tu wamejiamulia wakajiita hivyo?
Aya, nipitisha mimi nimekuwa nani kiongoza bodi ya filamu. Mimi naamini nani jamani?
Watu wa filamu mnaonaje? Wale kweli ndio Big Six ya masuperstar waigizaji wa kike ambao wako hot sana.
Amna, ni wao wenyewe waliojichagua, sijajua vigezo gani walivyoviangalia wakachagua na wenyewe. Kwa mimi siwezi kuongea lolote, lakini naamini kuna wasanii wakubwa zaidi ya wao, wasanii ambao wanajua zaidi ya wao. Wao ni wenyewe wana vigezo vyao kwenye katiba yao, wakachaguana wenyewe wanaangaliana. Kwa mimi siwezi kujua kwa nini walichaguana. Lakini kuna wasanii wengine tu wazuri wakubwa hivyo. Labda inatakiwa ukiingia kule wewe kidogo slay queen nini, haya.
Sister Du sana.
Labda wewe slay queen, haya Shamsa Ford na madira yako unaenda wapi?
Wewe una Big Six yako kichwani unaiona?
Mimi
Tofauti na ile. Au hata kama wale watakuwepo lakini kuna mwingine unamuona ambaye ana deserve kuwa pale.
ambaye anadeserve kuwa pale. Asa tatizo mimi sijui vigezo vyao, wanaangalia nini mtu uwepo pale.
Si maarufu.
Kama maarufu, kila mtu maarufu, basi wangemchukua na Shaboko, si maarufu, wamuingize pale kwenye B6. Kwa hiyo mimi sijui vigezo vyao ambavyo wanaviangalia wao, mimi sijui. Kwa hiyo mimi ni sielewi. Alafu na mimi
Ukitengeneza Big Six yako kwa vigezo vyako,
ni mtu ambaye kiukweli mambo ya makundi makundi huwa siyawezagi. Hasa sisi wasanii wa Bongo Movie tunajuana, tupendanaji kutoka moyoni. Yaani tuna chokochoko nyingi. Yule kamnunia yule bila ugomvi. Kisa yule na yule aongei na yeye kanunua ugomvi. Kwa mimi siaminigi kwenye makundi makundi. Mimi naamini kwenye ushikaji. Tumekutana, tumecheka, tumeongea, kuna hii, kuna kile, tumemalizana, lakini ile kwa pani kwa pani hivi, sijui tumekwapiana. Mimi siaminigi sana makundi makundi, sipendagi. Kwanza sina makundi mimi.
unalionaje kundi lao?
Ni zuri, so wamechagua na zuri.
Itadumu.
Sijui wenyewe na Mungu wao.
Uwakaribishi kwa baba yako nabii.
Wenyewe watajua sasa. Wenyewe watajijua wakitaka kwenda haya. Kila mtu na njia zake.
Kuna mmoja hapo unamuona pale anaweza akaja huko kwa baba.
Namuona kabisa.
Achukue round wako.
Huyo, nimnyamazie tu ndugu yangu. Namuona. Namuona ndugu yangu yule tena. Acha tu ninyamaze.
Au sio? Sawa, kwenye hiyo nimekuuliza kuhusu wasanii. Tunajua wasanii mnasapotiana, kuna mwingine anaweza kukualika shughuli yake na wewe ukamwalika yako mkatembelea, kuna mwingine unamwalika haji na yeye kwako anataka aje. Saa nyingine mwingine hata kwenye kusupport bana, na kitu changu hichi nisaidie kuposti. Mwingine anataka wewe vya kwake uposti, wewe vya kwako haposti. Watu wa hivyo kwenye game, wewe umeshakutana wenzako ambao mnaigizana nao, mnaoigiza nao, wana vitu vya namna hiyo.
Kwanza kabisa mimi nashukuru Mungu kuna baadhi ya wasanii, kwa mfano na kazi yangu labda sina place na nini, nataka support ya kupostiwa, nitatuma labda auntie naomba nisaidie kuposti, nitumie caption baby. Hapo hapo anakupostia. Kusema kweli yule mwendazimu, Hilo ni anajitahidi sana na roho ya peke yake anti. Kwa hiyo na pia unaweza ukakaba nani Faiza huyo pia, bwana naomba nipostie, nitumie caption haraka. Unamtumia na kupostia. Lakini kuna wengine sio wanaonaga peji zao zina nini hata sielewage. Yaani sisi Bongo Movie nilichokigundua kwa sisi wanawake tunasapotiana kwa kuangalia huyu ni nani. Wana ile kitu kichwani kwamba huyu labda sio hadhi yangu, labda anajiona ni keki zaidi, siwezi kusapoti la huyu, yani anajiona labda ni babu kubwa, si unanielewa? Kwa watu kama wapo wengi, unakuta mtu labda anambia bwana mimi nina kazi yangu naomba unisaidie kuposti. Anakwambia, anakuuliza swali na kwa mfano mimi nilikuwa na issue yangu ya ubalozi wa sabuni. Nikaomba nipostie. Nakumbuka mtu ambaye auntie alikuwa ni mtu wa pili sio wa tatu, nikamtumia. Nikamwambia auntie naomba nipostie. Akaambia sawa baby, nitumie caption ya kutaka kujua press ya nini, wale inahusu nini. Lakini anajua ndugu yangu mpaka akanitumia anafanya press, itakuwa ni swala la nini, la ugali. Unajua mshakuwa wasanii afu tena ni wazazi, ukiona tu mwenzako ana swala kuingiza hela, unaona acha nimsupport. Akanitumia ya nani caption, nikamtumia. Mwingine ni kibao, watu wengi sana nikamtumia. Yaani nakumbuka hadi na Shilole pia nilimtumia. Kama nitumia na caption, nikamtumia akapost. Huyo mwingine nikamtumia. Nikamwambia naomba nisaidie kuposti. Akaniuliza maswali, inahusiana nini kwanza hiyo place? Yaani kwa nini nianze kukuelezea wewe kwamba place inahusiana hiki na hiki na kama naomba maombi? Yaani why uniulize hivyo? Kama unataka kunisupport unanisupport. Nikamwambia tu ni swala la kazi. Labda sijui kazi gani nijue, sijui na nini. Mimi nikaingiwa na kichefuchefu. Ni swala tu la kazi ndugu yangu. Nikaishia hivyo. Baadaye akaniambia sawa nitaposti. Nikamwambia haya. Kaka huyo mtu baadaye akaja akanifuata DM. Mama Telu usione kimya, sija kuposti, ni yani nimebana, naombea mambo mengi, kuna mtu hapa ananisumbua, yani nimeshindwa kukuposti. Kanifuata DM, ila nitakupost. Muda unanitumia DM kwa nini usipost? Sijui unanielewa hapo, umeelewa uongo uongo huo?
Yaani tutumie muda gani?
Yaani unanifuata DM, nitakupost usione kimya. Yaani hapa nasumbuliwa na mtoto ananisumbua, ila nitakufanyaje? Nitakupost. Alafu ghafla hakuposti nga kimya. Si bora uniambie tu bwana siwezi kufanyaje kuposti. Wewe sio hadhi yangu kukaa kwenye peji yangu. Yaani mimi nachukiaga sana uongo uongo uongo. Yaani mimi nimenyoka, mimi kitu sitaki sitaki. Nataka nataka hivyo. Haya, huyo mtu alishakunijiaga tena siku yangu ya birthday. Mimi naamini kwenye kumposti mtu ni mapenzi tu, ile upendo nini basi unamposti mtu. Kaja vizuri, happy birthday, Mungu akujalie, nikamwambia asante. Nitakuposti baadaye, nikamwambia haya. Akakaa kimya, hakuniposti. Sasa why unakuwa unajishtukia? Yaani why? Kama hutaki si hutaki tu, maisha yanaenda. Yaani kwa nini ungope ungope ndio upinde pinde hivi nini? Kwa mimi nilichokigundua kwamba sisi tunasapotiana kwa kuangalia mtu na mtu. Kwa sababu gani? Mfano let's say Diamond amuombe huyo mtu labda naomba nipostie kazi yangu, atamuuliza inahusiana na nini? Hawezi, kwanza tuona raha kumsupport. Na nilichokigundua Bongo Movie huwa tunashindwa kusapotiana wenyewe kwa wenyewe, lakini Bongo Flava akimuomba ampostie dakika moja sifuri. Yaani tunashindwa sisi wenyewe pia kufanyaje? Kunyanyuana. Sisi tunaekana ile mapozi, si ndo wanaminigi kwamba au sio hadhi yangu, mimi labda ndo slay queen, mimi beautiful, mimi ni hivi. Lakini mwisho wa siku mimi nasema kitu kimoja, sisi ni binadamu. Yaani we are nothing mbele ya Mwenyezi Mungu. Nobody is special. Yaani utakufa, utaacha followers wako. Marehemu Agnes Masogange yuko wapi? Kaondoka kaacha followers wako pale, si nani anawatumia. Kwani hata umiliki followers aina ngapi, utakufa utawaacha tu. Kwa nini usitumie kusupport watu?
Western ni nani kwani?
Chana naye, mimi sitaki kugombana gombana na watu.
Ni ameolewa.
Nikae kimya mimi. Nikae kimya mimi, mambo ya kugombana gombana na watu siyawezi.
Lakini atakuwa kwenye ile Big Six eh?
Mimi sijui. Mimi sijui. Yaani mpaka nimeongea nikilinikela tu, yani niko na yaani basi nenda point. Bwana mimi siwezi kukuposti. Maisha yanaenda. Si umenielewa? Mimi sitaki. Yaani huna hadhi ya kukaa kwenye peji yangu. Unadhani nitakasirika ukiniambia hivyo? Naona tu kweli inawezekana mimi sina hadhi, mimi mshamba, mchafu, mbaya, sina hadhi ya kukaa kwenye peji yako, nitaelewa. Na mimi next time nikiona la kwako napita kama silioni. Mambo ya kushobokeana hamna.
Una kinyongo akija kukuletea jambo lake hutaposti naye.
Namposti namuogopa. Sina roho hiyo. We mimi sina. Nishamfuta kwanza. Tuko hata yani kama mtu na maisha yake. Tangu sikio ngona go to hell.
Lakini bado mnafollow, yani unamfollow na yeye anakufollow.
Kwa nini mblock sasa? Tunaendelea kama kawaida tu.
Tunachukiana, tunaongeana hivyo hivyo. Ndio maana nasema yani mi Bongo Movie kwa makundi makundi mimi siamini, kwa sababu najua nafsi zetu haziko nyeupe, hatupendani kutoka moyoni. Yani ni ile kaa dakika moja ukiinuka tu nikuseme. Yani hatuna upendo huo, uongo, yani uongo. Yani mkitaka mpendane, yule yuko kule mimi niko huku. Fanya kazi zako na mimi nafanya kazi zangu. Tumekutana kwenye kazi. Au ile kuna ile mbao washikaji bwana. Unajua sisi ni ile ushikaji ambao hata kama mbali na kazi lakini unataka kujua vipi mmeamka salama, watoto wako wazima na mimi kwangu kwa wazima. Basi leo tukutane jamani tu enjoy, tupoteze mawazo.